Hatimaye takriban watu 17 wauawa na waasi wa ADF huko nchini Kongo. Watu wanaoshukiwa kuwa waasi wa kundi la Allied Democratic Force wamewaua takriban watu 17 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mauaji ya pili ya umati katika kipindi cha chini ya wiki moja hivi sasa. Pia walichoma moto majengo wakati wa uvamizi wa alfajiri huko Klindela katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Siku ya Jumatano watu 45 waliuawa wakati wa uvamizi wa vijiji viwili vya waasi hao ambao wanakemikali walimwaga chini kuwa na uhusiano na kundi la Islamic State. Mazungumzo ya amani yamejaribiwa, lakini jibu la kimataifa kwa mgogoro wa mashariki mwa demokrasia ya Kongo ni kutuma wanajeshi zaidi. Jeshi la Uganda limekuwa Kivu Kaskazini kupambana na waasi wa ADF kwa zaidi ya mwaka mmoja, lakini bila mafanikio yoyote. Wiki iliyopita pekee ADF iliua makumi ya raia katika vijiji vitatu. Pia wamekuwa na tahadhari kubwa kwa waasi wa M23 ambao wanaripotiwa kuungwa mkono na nchi ya Rwanda chini ya Rais Paul Kagame. Kigali daima inakanusha shutuma hizo. Angola sasa inatuma wanajeshi Kivu ya Kaskazini, wanajeshi wa Kenya, Burundi pia wakiwa bado wameshafika eneo hilo. Matumaini ni kwamba nchi hizi zimeungana dhidi ya makundi yote ya waasi hazigeuki kunyonya madini ya DR Congo kama ilivyotokea hapo awali. Taarifa kutoka huko nchini Kongo, takriban watu 17 wameuawa na waasi wa ADF huko nchini Kongo, wakishutukiwa kuwa waasi wa kundi la Allied Democratic Force wamewaua takriban watu 17 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni mauaji ya pili ya umati katika kipindi cha chini ya wiki moja. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, nguo za mitumba nchini Kenya zimetajwa kama miongoni mwa vitu vinavyoharibu mazingira nchini humo, hususan baada ya watu kufika mwisho wa kuzivaa na pindi zinapotupwa ovyo huwa haziozi majalalani. Kenya imeeleza kuwa inafanya biashara kubwa ya nguo za mitumba ambapo inakadiriwa kuna nguo takriban milioni 9 ambazo huingizwa nchini humo kila mwaka zikitokea Ulaya pamoja na Marekani. Ripoti kulingana na utafiti nchini Kenya kwa kushirikiana na kundi linaloitwa Clean Up Kenya linasema karibu 30% ya nguo zinazotumika zinasafirishwa kwenda Kenya kutokea Ulaya na Uingereza na zinatengenezwa na vitambaa kama polyester, nylon, vyote ni aina plastiki ambavyo si vizuri. Peterman Smidi ni mwanzilishi wa Clean Up Kenya, taasisi inayotetea hifadhi ya mazingira, ambapo ilikuwa sehemu ya utafiti na kuongeza nguo nyingi za mitumba ambazo zinaletwa humu nchini zina ubora duni sana na nyingi huwa hazitumiki. Mamlaka inayosimamia mazingira nchini Kenya, National Environment Management Authority, inasema italiangalia ripoti hiyo, lakini imeongeza kwamba uchunguzi kutoka kwenye taka za nguo za mitumba zinazoagizwa kutoka nje haujarekodiwa, hivyo bado haijulikani vizuri. Ni taarifa kutoka huko nchini Kenya. Nguo za mitumba nchini Kenya zimetajwa kama miongoni mwa vitu vinavyoharibu mazingira nchini humo, hususan baada ya watu kufika mwisho wa kuzivaa na pindi zinapotupwa huwa haziozi. Na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Meru kwa kusimamia kikamilifu ujenzi wa jengo la huduma za dharura EMD katika hospitali ya wilaya ya Meru mkoani Arusha. Ametoa pongezi hiyo baada ya kuridhishwa na ujenzi wa jengo hilo uliogharimu shilingi milioni 306. Daktari Dugange ameeleza halmashauri kukamilisha ujenzi wa jengo hilo ambalo upo katika hatua za ukamilishaji na kuhakikisha ifikapo tarehe 20 Aprili mwaka 2023 huduma zote zinaanza kutolewa kikamilifu kwa wananchi. Amesema kazi iliyobaki katika jengo hilo ni pamoja na kufunga na mfumo wa gesi ya oksijeni, mfumo wa tehama, mfumo wa kiyoyozi na kuweka kikingo kwenye ngazi. Aidha, Dr. Dugange amesema tayari serikali imetumia shilingi milioni 438 kununua vifaa tiba vitakavyofungwa katika jengo hilo, ikiwa ni pamoja na mashine dijitali za X-ray. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Naibu Waziri wa Rais TAMISEMI Daktari Festo Dugange ameipongeza halmashauri ya wilaya ya Meru kwa kusimamia kikamilifu ujenzi wa jengo la dharura EMD katika hospitali ya wilaya ya Meru mkoani Arusha. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.